Kwa majina kama Sterling mwenyewe nimerudi. Nataka kuongelea hii kitu ya jana yenye ilifanyika pale KICC ya William Samoei Ruto versus Raila. Hii mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Wakenya wenye wako chini, nataka kuambia hivi. Msibebwe ujinga na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amechukua Wakenya kama Wakenya wanamfuata kila mahali anaenda. Nataka kurudisha Wakenya nyuma. Ile maneno tunaambiwa 1992, sisi mimi sitaki kuongelea hivyo. Ile ya Kenyatta sisi hatukuwa tumezaliwa. Tunataka kukuja kwa hii ya 2000. Hiyo uongozi wa Moi. Tunakuja tunaambiwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alishikwa 8 years. Akakimbilia sijui nchi gani ya Uganda. Milton Obote akamuokolea. Hakushikwa huko akarudishwa Kenya. Ndio huyo alirudi akafanya handshake na nani na akafanya na hayati Moi. 2007 akakuja akashikana na nani? Akashikana na Kibaki. Alinyang'anywa, then akakuja akafanya handshake ya nusu mkate 50-50. Anatafuta kwa kila serikali prime minister, prime minister. 2013 the same same. 2017 the same same, ikakuwa handshake. Na handshake za Raila Amolo Odinga na zile mikakati zake zinakuanga zenye Wakenya wajui, wanasikianga tu wameenda kufanya na wameshafanya. Ndio hiyo tumekuja kwa ya Ruto. Jana watu wako wame expect itakuwa ni ile yenye ilitokea jana, ikakuwa ni 50-50. Yeye achukue prime minister na akuwe na watu wake, Ruto na watu wake wakasaini. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi, nikawarudisha pale 2000, Moi akienda kutolewa, Raila akiwa handshake. Kwa kila serikali yenye Raila anaingia, anajua pale nyuma kuna mtu anakuja kukua mwenye anatoa huyu kiongozi, lazima damu imwagike. 2007 damu ikamwagika. 2013 damu ikamwagika. 2017 damu ikamwagika. 2022 damu ikamwagika. Hii 2022 damu imemwagika, but tuko na mtu pale nyuma anataka akuje akuwe president. Raila ametegea pale damu kumwagika. Juu anajua ni, na support huyu, lakini Wakenya hawataki huyu mtu. Waende vita, damu imwagike. Hiyo ndio kazi Raila anafanya sasa hivi. Alafu napata Wakenya wale wenye hawajui maisha ni nini, wale wenye wajui maisha ni nini, wanasema Raila amefanya vizuri kuungana na William Samoei Ruto. Wajiulizi tamu moja. Ruto huyo ameenda tamu moja. Kwenda tamu moja. Raila kuingia pale ndani. Hii tamu ya pili, ile tamu ya nani? Ya pili ya Uhuru, Raila aliingia ndani. Akijua hapa nyuma kuna damu inaenda kumwagika. Hii ya Ruto amejua vizuri ni tamu moja na anajua hapa nyuma Wakenya hawataki Ruto. Sasa wataiba hii kura, but anataka damu imwagike. Ndio kitu nataka kuuliza Wakenya. Kama nyinyi mnajua vizuri hii kitu ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anafanyanga kwa kila election, yeye ako na tabu chance ngapi? Mbili. Aweke draw ama aweke goal, aweke nini? Aweke yes. Akuwe nje, akuwe kwa serikali. Then ile kitu ilifanyika KICC. Kama nyinyi si wajinga ama nyinyi si werevu, mjiulize swali moja. Tuliona pale kwa carpet, red carpet. Nani alikuwa anatembelea pale? Alikuwa Olekina, Raila na Ruto. Deputy President anakanyaga nje.
Ilimaanisha nini? Ilimaanisha sasa hii uongozi ni ya Raila na Ledama na Ruto. Sisi hatumtusi, tunaongea yetu. Haya, nikikuja nasema hivi, sisi tunataka kuongea hivi, serikali hatutaki kuongea maneno ya serikali sijui nini nini. Tunataka vizuri tukuwe na kitu moja, tujue mbona hii kitu inakuanga ati serikali, sisi vijana wa chini tunaumia na watu wengine wanapeleka tumbo zao huko. Hiyo ndio kitu tunataka tujiulize. Ni unapata wajinga wengine wanapita hapa, wanakuja wanakula kwa serikali, wanakula kwa Raila Amolo Odinga, ndio wanakuja kutishia wengine maisha. Wanaona wao ndio kusema. Sio saa hii mimi kama mimi mwenyewe, mimi saa hii sitaki kusema niko na kiongozi mwenye atakuja kunisimamia kama si Western. Tumeona watu wetu mashemeji wa Nyanza wanasema vizuri, Raila amefanya vizuri kuungana na nani? Kuungana na Ruto. Lakini wajiulizi kwa hii uongozi yote, mbona wajaipata pale uongozi wa president? Wajaipata pale ile kitu yenye inajiita ni kitu ya Nyanza. Wao wenyewe ndio wanajiona wakiwa peke yao. Then unakuja mnatuambia sisi tukue tu pale tukisifu mtu kila siku usiku na mchana, na Wakenya ndio wanaumia. Na mtu anakuja anapeleka tumbo yake pale KICC, anataka apatiwe 50-50. Hiyo 50-50 si ati ni ya mtu wa Mluya.
Mimi niongee kama Mkamba.
Si 50-50. Hiyo ni shida tunaletwa, tunaongezewa shida kwa ingine. Alafu mtu anajiona yeye vile anajiita Raila Amolo Odinga, anajiona akiingia kwa serikali wa Kenya wanamfuata.
Hawezi.
Watu wangapi wamefuata Raila Amolo Odinga?
Hamfuati.
Western imefuata Raila Amolo Odinga 15 miaka mingi. Ukienda Wakamba wamefuata Raila Amolo Odinga miaka ngapi? Miaka mingi. Ukikuja na wataki kurudia hizo mkono. Hadi Raila anaona yeye ndio mtu anajisifu, yeye ndio Raila, hata akisema kitu iko right. This round jifanye wewe ni mwerevu kuingia kwa serikali. Kitu kingine inaniuma ni ile mikataba yote yenye mlikuwa mnasoma yenye ilikuwa imeandikwa. Tujaona pale mliandika wa compensate kwa zile familia zile watoto wao walikufa kwa maandamano ya Raila Amolo Odinga. Hatujaona pale. Tunaona tu ati tukue na yaani tutakuwa tunabeba ujinga kiasi gani? Familia zinalia. Wapendwa wao walikufa. Wengine ni vilema mpaka saa hii. Wengine walikuwa na biashara. Saa hii hawawezi wakatembea. Mtu anaweza akaenda akatafuta kazi. Juu ya nini? Ya maandamano ya Raila Amolo Odinga. Alafu mnatuambia ati Wakikuyu ni wabaya. Ati mnatuambia sijui jamii ilitusaliti. Hii jamii ilitusaliti. My friends, nauliza nikirudia, kama mtu anasema mimi natusi Raila Amolo Odinga, atuulize, atuambie Nyanza yote jina Raila ingine iko wapi? Iko wapi? Mkuja Raila Amolo Odinga mwenyewe akirudi Western anasema ni mshemeji wa Wanga na Bongo Mia. Na Bongo Mia alifanya nini? Alicollaborate. Kumaanisha kwa hii serikali ule nani? Kwa hii serikali Raila ni mtu wa collaborate, si mtu wa kuresist, ni mtu wa collaborate. Yeye anataka manufaa kwake, hataki kujali wale wote, zile familia ziliangamia kwa maandamano yake. Hataki kujali hiyo, anataka kujijali yeye mwenyewe. Then unakuja mnatuambia ati sisi tuko tunafuata mtu mwenye hana faida kwa Mkenya, hana maana na maisha ya Mkenya. Mkumbuke ile wakati ya Chebukati ana nini? Chebukati anatangaza William Ruto. Raila mwenyewe alikuwa State House anatandika carpet. Red carpet.
Hakwenda Bomas aenda.
Na hakuenda Bomas, alikuwa anatandika red carpet. Then baadaye kuapishwa na nani anaapishwa, yeye mwenyewe amenyamaza, anangojea mwaka yenye inafuata anakuja anasema maandamano.
Alikuwa na
Vijana wenyewe wamekufa. Yeye sasa yuko kwa serikali.
anarudi anaingia kwa serikali anatafutiwa kazi.
Sasa unasikia Prime Minister. Yaani ukisikia 50-50, yaani Prime Minister anataka direct.
Watu wanakufa.
Wakina Mudavadi wako pale wamejiondoa. Ndio jana hata Mudavadi wako kuonekana pale. Tena tunasema sisi ati tuko na kiongozi. Sasa hatuna upinzani. Upinzani hawako. Juu sasa hivi vijana maandamano ilikuwa ya Gen Z.
Huyu mzee akaona italeta shida, akakimbia ajiwekee tumbo yake pale. Sasa yeye anachukua vijana wenyewe, wanaenda wanakufa huko, yeye anarudi anaenda Kare, anarudi anaingia kwa serikali.
Hiyo maandamano hawa watoto walikuwa wanatokanga wewe.
Alafu kama street wanaangalia zile nini street ndio zenye wanaingia. Raila mwenyewe kama anajua anapenda Wakenya wenye wako chini. Sasa jiulize, mbona Burkina Faso Traore amejenga nyumba affordable house, wananchi wanakaa free, lakini hapa kwetu tunaambiwa unalipia nyumba yenye wewe mwenyewe huwezi ukaishi. Alafu unatuambia sisi tukue tunafuata tu ati sisi tuseme huyu mzee ni mzuri. Kalonzo ndio huyo, hata kama alikosa 2007